Mimi kama navyojua ile ngoma ilikuwa Fumba na Nyago. Micho ya Chika.
Micho ya Chika.
Kama alivyoniambia kama vile walinyanyasa ngoma. Kama walipenda idea wangesema basi asiposti wafanye kazi nyingine. Vipo vinawezekana mbona? Labda.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Sadi TV online? Mimi naitwa Gatopas GR Mr. Kabrand Kadogo. Exclusive interview nipo na WIZZY GANG ambaye ni Big Guru. Nataka nipegelea mastori, najua ni first time labda kukusogezea kuongea naye kwa mwaka huu hapa. Bana, najua mwenyewe unaona status zake, posti zake kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, TikTok, Instagram na kuendelea, akipromote sana ambaye ni party yake ya Arena ambayo itakuwa tarehe 24. Nimeona nikusogezea siku ya leo ili nijue kufahamu vipi kutakuwa vitu gani na sababisho kufanya party hiyo mwaka huu ni nini. Bana, endelea kuwekeza muda wako kwenye Sadi TV ili zidi kupata update kila itwayo leo. Atupowi atubowi. Nyuma kamera si mwingine director M. Tuondoke duniani chao. Inakuwaje kaka?
Makaa.
Ile ile.
Mungu kwanza.
Sio vipi siku ile umeamkaje?
Afadhali tumeonana tena bwana ndugu yangu.
Yeah.
Yeah.
Watoto wako wanasemaje nyumbani?
Wote wajambo. Sijui nyumbani kwenu huko.
Ngere na bless tumeona siku ya leo.
Mungu kwanza bwana.
Nimekuta maeneo ya Payday, vipi kuna shughuli?
Nimetulia tu.
Nimetulia.
Yeah.
Maskani.
Natulia tulia zangu sina pa kwenda nini.
Sio kwa tuseme siku ya leo umeamka na uvivu fulani.
Bwana si unajua.
Yeah. Vizuri sana. Vipi kwanza siku hizi unaona kazi inaendeleaje mtandaoni?
Kazi bwana namshukuru Mungu zinaenda.
Yeah, zinaenda.
Yeah.
Kima imekuwa sana na umetuambia kuwa mwaka ukianza na tunaanza na tunzo fake, lakini mpaka leo hatujaona ngoma yote ile.
Sema nini? Mungu kwanza. Ila tu niliwaambia toka mwaka jana. Wafunge mwaka, mimi nitafungua mwaka.
Utafungua mwaka.
Ndio maana nawaambia tukutane Eleven Country Arena. Kidogo changu cha siku hiyo ndio mtajua kama mimi niko kimya au nimewaka.
Yeah. Au sio? Arena itakuwa labda mwezi wa ngapi? Mwezi huu ama mwezi ujao?
Mwezi huu.
Mwezi huu. Tarehe 24.
Yeah.
Sababu labda kuweka date kama na hiyo ama sababu ya kuweka party mwaka huu ni nini?
Sema nini? Mimi naweza kuambia toka mwaka jana mashabiki zangu utawekea kitu kama hicho. So hiyo pari ni kama tu nawaheshimisha tu marafiki zangu, mashabiki zangu. Na pia nitaka tu kuiweka kwa sababu iwe kama ya kumshukuru Mungu kama tumevuka salama mwaka.
Yeah.
Ndo kama hivyo.
Kwa tuseme lengo kuu ni kumshukuru Mungu.
Yeah.
Kupitia nini?
Kupitia nini?
Kulewa nini?
Yani ukimshukuru Mungu ndo kupitia kulewa.
Yeah.
Alivyotutoa, alitutoa mbali, hadi tuvuke mwaka, hadi tuonane mimi na wewe. Ni kitu cha kumshukuru Mungu.
Kumshukuru
Sasa nitashukuru Mungu kulewa.
Amna.
Yeah.
Kwa hiyo sababisha arena ni kumshukuru Gadi. Au sio?
Yeah.
Ya, ila kadi zimesambaa sana lakini kuna wasanii ambao sijaona hujawapa kadi.
Wenyewe hawajataka. Yaani kuna baadhi ya watu nienda kuwapa ila wengine wapigia masimu ukitaka niambie nileteni. Ndio kama hivyo.
Au sio? Umegawa kwa wasanii wengi sana ambao tuseme ni underground, japokuwa wanafanya vitu lakini underground. Lakini kwa wale wasanii mabigi kama wewe hatujaona unawapa makadi.
Kuna baadhi wamepewa, so mimi ambaye nilikuwa nagawa kadi tu peke yangu. Kuna wengine walikuwa nasambaza.
Ya, lakini tunafahamu kila mtu ambaye labda utamgei kadi ambaye ni brand lazima umpost status ama umweke Facebook.
Hamna. Kuna baadhi ya watu nimewapost ila sio wengi. Ni baadhi ndio nilichukua tu matukio na wengine nikawapigia simu. Ya, ikawa kama hivyo yani.
Sio. Nataka nizungumzie Follow na Nyago. Ushawapa kadi ama vipi?
Wameshapata kadi. Hamna, mimi nilikuwa sipo. Alikuwa jamaa mmoja wa FD ndo alienda kuwagawia. Mwanakamati mwenzangu.
Yeah. Unavyohisi labda kadi zako zimepokelewa kwa ukubwa gani?
Mwanangu mimi sijui. Maana kuna watu wengi unaweza kumpa aliko na asifiki. Ila tu mwanangu kuna wengi sana wananisupport sana kufanya jambo hilo.
Yeah.
Kikubwa tu tumshukuru Mungu. Na tuangalie kwanza siku hiyo itakuwaje. Yeah.
Au sio? Masapota wa labda wa Arena wapati kama na hiyo inaenda kwa jina gani Arena ama?
Naam.
Inaenda kwa jina gani hiyo party?
Soma kwenye tiketi.
Tiketi naona kama imeandikwa kama tukutane basi sijui Arena sijui nini. Ama WIZZY GANG party tena.
Hiyo hapo inaitwa Bikobi Model WIZZY GANG Bigo Rupari Arena tukutane. Kutawaka moto basi.
Yeah. Wasimamizi wa party kama nao ni wale wale ambao walifanya WIZZY GANG party ya mwaka jana ama vipi?
Hamna, hao ni wengine.
Hao ni wengine. Akina nani?
Hao hawezi kawajua hao. Ni watu wa zone ya pili huko mbele huko.
Zone ya pili. Hawatokei USA, maana tunafahamu mwaka jana ilikuwa ni party kubwa sana. Ulijaza ukumbi mpaka watu wakasema wengine wakakosa nafasi ya kukaa.
Sema ndo kama hivyo, kikubwa kwanza tena tuangalie kama tutajaribu tena kujaza tele nyingine. Yeah.
Au sio?
Yeah, ndo kama hivyo.
Ndo kama hivyo. Au sio? Dogo Saro anasemaje? Maana mdogo wetu siku hizi upo kimya sana.
Ah, mimi mambo ya Saro bwana mimi sijui. Maana tuna muda kabisa tuonani. Yeah.
Kwa nini?
Ah, majukumu tu.
Majukumu. Ila kazi mpo naye ama?
Ah, kidogo tupo naye hivyo hivyo.
Lakini vipi kuhusu Tunzo Feki? Yupo kwenye ile ngoma ama vipi?
Nani?
Dogo Saro.
Hamna.
Hamna. Umefanya peke yako?
Ah, tumefanya tu watatu.
Nani?
Mimi, Fumba na Mlodi.
Fumba na Mlodi. Huyo msanii Fumba nataka ni mfahamu ni nani sana kwenye familia yako?
Ah, Fumba ni kama wewe kwangu.
Yeah.
Ni kama rafiki. Yeah.
Lakini vipi kuhusiana na ngoma kwanza ya Michwe ya Chika? Najua uliposti status ukasema kwa mbona hii ngoma mimi sielewi. Naona hii hapa Fumba ndo alianza kuimba na nikaja kuona pia Janja Nesto ameposti. Vipi majibu ilitoka ilikuwa ni ngoma ya nani?
Ah, mimi kama ninavyojua ile ngoma ilikuwa Fumba na Nyago. Michwe ya Chika.
Michwe ya Chika.
Ah, kufika kama ilikuwa tarehe ngapi nikaona washaanza kuipiga challenge Dogo Jaja. Mimi nikafikiri labda wanampromote dogo. Kuja kutoka nyingine tena. Hapo ndio sikuelewa sasa.
Lakini Fumba ni kama ni rafiki yako, labda hujamuuliza, hujamuelekeza vipi, mbona sielewi kitu kama na hichi.
Na yeye haelewi, maana anakuja kuona labda kama alivyoniambia kama hivi aliunyanyasa ngoma. Kama walipenda idea wangesema basi asiposti wafanye kazi nyingine. Vipo vinawezekana mbona? Labda.
Sio. Ila unavyohisi labda kati ya wawili nani ambaye alianza kuposti?
Fumba ndo alianza.
Fumba. Ya Fumba ina muda gani?
Hivi nikizani naweza kuwa na siku tatu.
Siku tatu. Lakini ya Janja kama siku mbili ama siku moja.
Yani najua ndo hapo.
Au sio? Hivi kwenye labda kwenye ile safari ya kuingia studio. Maana Fumba ni rafiki yako. Hivi unavyohisi labda nani ambaye alikuwa kwanza kuingia studio kufanya nyimbo kama na ile?
Ah, unajua kuna kazi unaweza kurekodi leo na kuiweka kabisa na usiachie. Alafu nafika muda unakuja kuiachia. Ila hapo kwa studio ndo sijui.
Kwa tuseme ukweli ni ngoma ya Fumba.
Kama ninavyojua mimi. Kama ninavyojua. Mara dogo waga akiingiaga studio lazima nitumie rafu nisikie. Na hiyo rafu alianza kunitumia toka zamani kabisa. Nikasikia nikasema ngoma kali hiyo.
Usichukue muda sana, maana muda si rafiki. Una kipi cha kuambia labda mashabiki kuhusiana na Arena?
Anasema nini? Kadi bado zipo. So kikubwa mwisho wa kulipia kadi ni tarehe 20. Waje. Waje.
Waje. Au sio? Nimependa sana kwa Asante sana.
Agachu sana. Mungu kwanza mwana.
Yeah. Bana, nimetumia muda mchache kwa kupiga mastori na Wizgenge. Nadhani tumesikia kidogo kufuatana na Arena ambaye ni ngoma yake, ambaye ni pati yake, ambayo itafanyika tarehe 24. Kwa kadi bado zipo. Mpigie simu njoo chukue kadi ama tafuta mawasiliano naye ili upate kadi. Mimi naitwa Katopas DR Mr. Kabrani kadogo, nyuma kamera simu nyingine Director M. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.